Pata chakula, kisha tutaendelea na safari na ratiba. Leo tunategemea kulala Kahama and then baada ya hapo tutaweza kugeuza moja kwa moja kuitafuta Kigali sasa Rwanda kama kawa bwana, si unajua tena eh? So jambo la msingi ni sala zenu, dua bwana, ndo kitu muhimu sana. Njoo hapa ndugu yangu akuone bwana. Okay, ongea na wana sasa.
Bwana Hansi, kwanza hongera kwa kuripoti jambo la Yanga.
Yeah, nashukuru.
Of course sisi Yanga bwana hatunaga jambo dogo ndugu zangu.
Ndio.
Sisi tukiitangaza Clouds ni kubwa itakuwa kubwa.
Ndio.
Tukitangaza Wasafi ni wakubwa tutakuwa wakubwa. Of course sisi tunatoka Tanzania hapa tunakwenda kuchumbia Rwanda.
Exactly. Yeah, okay.
Na tunayemchumbia Rwanda sio mtu wa Rwanda. Kwa hiyo kazi yetu ni nyepesi sana.
Okay.
Yaani ni ndogo tu kwamba rais wa Rwanda ni Yanga, mashabiki wa Rwanda hatuwezi kukosa mashabiki labda 5,000 ambao wanaweza kuipenda Yanga, tofauti na tungeenda kucheza mechi Sudani.
Ndio. Yeah. Yeah, Sudan, yeah.
Kwa hiyo ile inatupa kiki kwamba mechi hii ni ya kwetu. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili ni ule mwitikio wa mashabiki kutoka kwa msemaji wetu kwamba tutaondoka hapa mguu kwa mguu, tuta kwa tuta, tairi kwa tairi kwa ajili ya kuitafuta Kigali.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Okay.
Tuko Dodoma hapa, tunakula kula hapo, tunajua tena kidogo.
Yeah.
Tukitoka Dodoma hapa, kama alivyozungumza ndugu yangu Hansi hapa, tunakwenda
Yeah. Kahama, yeah.
kuemea Kahama tena, tunaweka tena kituo Kahama.
Yeah. Yeah.
Tukitoka Kahama ni kuitafuta Rwanda. Rwanda ambayo najua uhakika huo ni kwamba ni kama Tanzania bara na visiwani tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tutawapiga kama ngoma.
So kutoka Kahama to Kigali inatumia kama muda gani safari?
Of course hiyo mimi sio mtaalamu wa hilo, ila nachokijua kwa sababu tuna jambo letu moja kufika, tutafika kivyovyote, tutafika sana sana kwa sababu tushamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Okay. Yeah. Yeah. Na yeah.
Sidhani kama Mwenyezi Mungu ukimuomba jiwe ukimuomba nyoka atakupa nyoka.
Yeah. Yeah.
Hapana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ukimuomba chakula atakupa chakula, ukimuomba maji atakupa maji, na ukimuomba mambo mazuri, tushaanza kumuomba mambo mazuri.
Ah, nakupa chakula.
Najua huko kwenye gari yetu umeona maombi yetu yalivyo tofauti na wenzetu ambao wana focus kwenye mambo mengine, pumzi za watu.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa. Ah, hiyo huko sipo bana, huyu kaanza kuniletea story za uchonganishi huyu. Ananichonganisha huyu bana.
Nilikuwa naweka bomu bwana. Unajua sisi Simba na Yanga lazima uweke bomu kidogo. Kwa hiyo samani,
Ah, okay. So unatabiri vipi matokeo?
mi jambo la kwanza mimi ni kushinda, na ndio maana slogan yetu kubwa ni nje ndani. Maana yake kwamba nje ndani tutampigaje, sisi ndio tunajua. Tutamfunga goli ngapi, sisi ndio tunajua.
Ah, okay.
Tutampa adhabu kama ile hao wenzake kwenye ligi na kwenye hatua za awali zile, sisi ndio tunaamua, kwa sababu sisi ndio tunaotoa adhabu. Adhabu tutampa kutokana na mazingira atakayokuja nayo. Akija kistaarabu tunampa chuma zake tatu. Akija sijui jeuri jeuri tunakula 5 shehe wangu.
Eh, bana guys, tuendelea kwa update za papo kwa hapo kitu ambacho kinaendelea kwenye safari. Unajua si safari ya kitoto tunaitafuta Kigali, Rwanda, kwa ajili ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na El Merreikh, na kuna taarifa za Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba huenda akakosekana katika mchezo wa kesho kutwa kwa sababu inasemekana kama hayuko sawa kiafya, lakini all in all, bado nadhani Yanga watakuwa wamekamilika kwa sababu yuko Gift ambaye yuko fit, lakini pia Dickson Job ambaye pia yuko fit, Ibrahim Bacca pia ambaye yuko fit, so
Basi kwenye swala la kikosi chetu tulivyokitengeneza, of course ogopa sana unaenda hospitalini ndugu yangu. Wewe hujui unaumwa nini. Sawa? Na kuna mtu mwingine anajua mimi naumwa malaria. Umeelewa?
Ndio.
Sisi tunajua ugonjwa wetu uko wapi.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Tofauti na wenzetu hawajui wanaumwa ugonjwa gani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni ndogo nyepesi sana kuzuia lile neno. Kwa mfano kama mimi na UTI na mimi daktari ananiambia kunywa maji mengi au sio? Kunywa juisi kwa wingi. Umeshanielewa? Mwisho wa siku unafanyaje? Niweza nikapata hiyo tiba. Lakini yote kwa yote timu yetu imeimarika. Ukiangalia fullback wa kushoto kuna watu wazito, kulia kuna watu wazito, eneo la defense 4 5 kuna watu wazito.
Ndio. Ndio.
Maana hata akikosekana mtu mmoja hakuna pengo shehe wangu.
Yeah. Okay.
Pengo liko sehemu hii moja tu. Mashabiki wa Simba kuto tushangilia sisi.
Ah. Niache bana. So guys, cha msingi mnatakiwa kuendelea kufuatilia page yangu ya HANS RAFAEL 14. Tutaweza kuwa tunawajuza update zote kitu ambacho kinaendelea. I think baadaye nitarudi.
Kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa hii mechi. Lakini pia tulikuwa tumefanya mpango, tunataka tuwahi pia mazoezi ya kesho ya Dar es Salaam Young Africans, wachezaji watakapokuwa wanafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa. So I think kama tutawahi basi nitaweza kuwa na ripoti moja kwa moja kutokea maeneo yale pale ya uwanja wa Pele Stadium, uwanja ambao unabeba mashabiki 7,000, right? So hapa tumechill kidogo, watu wanapata chakula kidogo, lakini pia tunasubiri gari nyingine ambazo ziko nyuma, make msafara ni mrefu sana, kwa hiyo kuna watu ambao tuliwaacha nyuma, kwa hiyo linakuja gari moja baada ya jingine, and then after that tutanyanyua moja kwa moja kuitafuta Kahama. So Kahama tutaweka kambi mpaka kesho alfajiri, and then alfajiri tutaamsha sasa kwenda kuitafuta Kigali, Rwanda. Yeah. Nataka nisome comments zenu, maoni kwa chochote kile ambacho mnataka kujua ili tuweze kuendelea. Wewe nasema au mnaosema Wazito wanacheza na KMC na JKT. Okay, sawa. Wewe nasema ndo maana mambo ya okay. Wewe nasema huna baya kaka, unaupiga mwingi kama Pele. Asante sana bro. Nashukuru sana. Lakini pia comment za wana, mko wapi sasa hivi guys? Tuko Dodoma hapa, tushafika Dodoma.